Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Njiani kuelekea Singida kupitia Dodoma, draw ya CAF hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika ilikuwa inaendelea na mnyama tayari amefahamika atacheza na nani kuna hiyo hatua ya makundi: Wydad Casablanca, Jwaneng Galaxy pamoja na ASEC Mimosas. Semaji la CAF mwenye mashindano yako, na hii ndio hatua ya mashindano mwenyewe. Hebu tuambie ni mashindano ya namna gani kwanza napofikia hatua hii, na unalizungumziaje grupu na aina ya timu ambazo tutaenda kukutana nazo kwenye grupu letu?
Yeah, grupu tumeliona na sisi kama Simba tuseme tu kwamba ni grupu zuri. Hatuwezi kusema ni grupu gumu ama ni grupu jepesi, ni grupu zuri. Ni grupu zuri ambalo ukilitumia vizuri linakupa mafanikio ya kwenda hatua ya robo finali. Zuri kwa sababu tunakwenda kucheza na Wydad, timu namba 2 kwa ubora barani Afrika. Lakini wiki chache zilizopita ama miezi michache iliyopita tumetoka kucheza na Wydad hatua ya robo finali. Kila mmoja anamfahamu mwenzie fika ndani na nje. Mchezo ambao tuliwapa Wydad Casablanca, wanaitazama Simba kwa namna tofauti sana, na wanajua mechi baina yetu na wao haitakuwa mechi ya kawaida tena, kwa sababu Wydad walikuwa hawajawahi kucheza na Simba katika maisha yao. Wamecheza na Simba kwa mara ya kwanza na wakapata ladha tofauti kabisa ya Kiafrika. Kwa hiyo mechi na Wydad ni mechi ngumu, lakini yote kwa yote kila mmoja atalazimika kutumia vizuri nyumbani kwao. Sisi kama Simba, kama ambavyo tulifanya katika hatua ya robo finali, tuliutumia vizuri uwanja Benjamin Mkapa, tukaenda kofia Mohamed wa tano. Ndicho hicho hicho tutakifanya kwenye hatua ya makundi. Kunako dimba la Benjamin Mkapa tunahakikisha tunapata matokeo chanya. Lakini kwa upande wa Jwaneng Galaxy, hapa kuna historia ya kuumiza kidogo kwa Simba Sports Club. Msimu mmoja tuli kwenye hatua ya kuwania kufuzu kwenda hatua ya makundi tulipata ushindi wa goli 2 nyumbani kwao pale Botswana, Gaborone, na kila mmoja akaamini tayari Simba ameshinda kwenda hatua inayofuata. Kwa bahati mbaya sana tukaja kuruhusu kufungwa nyumbani kwetu Benjamin Mkapa mabao 3-1. Ni historia ambayo kila mwana Simba inamuumiza akikumbuka, lakini muda wa kuifuta hiyo historia imefika. Jwaneng Galaxy amekuja tena kumfuata Simba Sports Club. Ni jukumu letu wana Simba kuhakikisha kwamba tulipata ushindi Botswana, tunakwenda kupata ushindi tena nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Kupata ushindi Botswana inawezekana, tumeshawahi kufanya hivyo, na kupata ushindi katika uwanja Benjamin Mkapa, hiyo ni 7 ya 22. Yaani hakuna kilizo, hakuna kiulizo, tunajua namna ya kupata ushindi kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Jwaneng Galaxy pamoja na historia ya kwamba inatuhukumu, amewahi kutuondoa mashindanoni, lakini this time around hii ni Simba mpya ambayo tayari tumeshajifunza vitu vingi na namna ya kucheza mechi kama hizi. Na wa mwisho hapa ni ASEC Mimosas. ASEC Mimosas tuna historia nao ya kupendeza. Nyumbani kwetu Benjamin Mkapa tulimtia goli 3, nyumbani kwao Ivory Coast, ingawa mechi alichezea Benin akatufunga goli 3. Kwa hiyo kwetu 3, kwao 3. Sasa iko namna ya kurekebisha hili. Nyumbani kwetu namna ya kumfunga ASEC Mimosas haina shida. Ni kwa namna gani sasa tunakwenda kuchukua alama nyumbani kwao Ivory Coast? Hiyo ndio homework ambayo tumebakiwa nayo. Kwa hiyo kundi letu nasema kwamba ni kundi zuri, lakini lazima tuwe makini. Makini kwa sababu gani? ASEC Mimosas, Jwaneng Galaxy, hawa wanatafuta ufalme wao barani Afrika, na wenyewe kuna namna ambayo wanajipanga kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri barani Afrika. Kwa hiyo si watu wa kuwachukulia poa, wamewekeza, wamechukua muda mwingi kutengeneza timu zao kwa ajili ya kufanya vizuri barani Afrika. Kwa lazima tuhangaike nao kuhakikisha kwamba hawatengenezi historia yao wanaoitaka kupitia Simba Sports Club. Wydad Casablanca hakuna mashaka, ni timu nzuri, ni timu kubwa, lakini lazima tufanye kazi ya ziada. Hatutawafunga kimazoea kwamba tuliwafunga Benjamin Mkapa kwenye robo finali. Lazima tuboreshe kiwango chetu ili tuweze kuwafunga Wydad Casablanca. Kwa hiyo hili kundi hatma ya Simba kwenda hatua ya robo finali iko mikononi mwa Simba wenyewe.
Ni wachezaji wetu kupambana kwa hela yote, Simba tunakwenda robo finali. Ni benchi la ufundi kuwa na mbinu sahihi, Simba inakwenda robo finali. Ni management pamoja na bodi ya wakurugenzi kufanya yale yote ya msingi, Simba anakwenda finali. Na wa mwisho ni mashabiki kufanya kutimiza wajibu wao, Simba inakwenda robo finali. Sioni Simba inaweza ikashindwa kwenda robo finali eti kwa sababu wa ubora wa mpinzani. Ni sisi Simba wenyewe kujiwekea malengo, pointi 3, pointi 9 Benjamin Mkapa, alafu tunamwangalia Jwaneng, tunamwangalia ASEC, tunamwangalia Wydad, nani atupe alama nyumbani kwao hapa, Simba anakwenda robo finali insha Allah.
Nilikuwa nafikiria muda mchache kabla ya safari kuanza, concentration yako kubwa ingekuwa kwenye safari, lakini concentration yako iliondoka kwenye safari na ukawa unafuatilia live draw ya CAF. Nini ambacho kilikuvutia zaidi mpaka kuweza kufuatilia hiyo draw? Lakini pia linapofika swala la hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, nini kinakujia kwenye kinywa chako? Nini kinakujia kwenye kichwa chako? Na nini huwa unafikiria zaidi?
Leo habari kubwa Afrika ni hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo kila Mwafrika lazima aweke akili yake kwenye hatua kama hiyo. Kwa hiyo watu wote Afrika hii leo walikuwa wanaangalia nani anapangwa na nani, ndio maana concentration ikawa hapo zaidi.
Ahmed, yote kwa yote, mnyama ana qualify mara baada ya kuona hizo timu tatu ambazo tunakutana nazo?
Sioni katika zile timu tatu kuna ambayo itamzuia mnyama asitimize malengo yake ya kwenda robo finali. Kwa hiyo tutapambana kwa namna yote kuhakikisha kwamba